Bilionea Saidi Lugumi amehudumia watoto yatima zaidi ya 800 jijini Dar es Salaam kwa mahitaji yote ya msingi kama chakula, mavazi, malazi, elimu na afya. Leo Disemba 25, 2024 amekutana na watoto hao Msufuni Kinondoni kwa dua, kisomo maalum na chakula cha pamoja. Lugumi pia amejenga majengo 6 ya ghorofa, akilenga kufikisha majengo 8 ili kutoa makazi bora kwa watoto hao, kila jengo likihifadhi watoto 100. Amehimiza wafanyabiashara na wadau wengine kuunga mkono jitihada hizi za kusaidia watoto yatima na wale walio kwenye mazingira magumu.
Hii ni nyumba yao. Tumetengeneza nyumba kama hizi ziko 6, lakini tumeanzia hapa kwa sababu hii iko karibia kuisha. Lakini kuna baadhi ya sehemu zingine nikiwa tayari pia nitawaiteni, mtakuja mtaona. Lakini hii ni ya kituo kimoja. Vituo vingine bado tunaendelea kutengeneza. Na tumefanya siku ya Krismasi kwa sababu siku ya Krismasi kila mtu yuko na familia yake nyumbani. Hawa hawana pa kwenda. Na kwenda kwao Mwenyezi Mungu amejalia leo waje kwenye sehemu yao. Ndio maana tumefanya chakula, tutakula na wao. Kuna michezo nimeweza kuwafungia hapo, na wenyewe wamekuwa na furaha kuweza kuona sehemu yao.
Kituo hichi unatamani wawe watoto wangapi?
100 tu ndio maximum. Kila kituo ni 100 100. Kila kituo unaona nyumba kama hii ni watoto 100 tu. Kwa hiyo kadri ya Mungu anavyonijalia naenda naongeza, naenda naongeza. Kwa sasa hivi nyumba zingine tumepanga nyumba kama 3, lakini zile zetu kabisa tumenunua. Lakini pamoja na kuwa tumenunua lakini bado ni ndogo. Kwa hiyo mahitaji ni makubwa. Lakini kila Jumamosi nawaita nyumbani kwangu. Sababu ni utaratibu tumejiwekea, tunakutana Jumamosi, tunasoma dua, tunakula pamoja, tunacheza nao kwangu, nyumbani kwangu. Hawa nawasomesha wote hawa. Hawa kuna watu wanasoma international school hapa. Kabisa ukiwauliza watakwambia. Kuna watu hapo wanasoma IST, kuna watu wanasoma hapa Alimuntazir, kuna watu hapo wanasoma DIS, na kuna watu wanasoma Baobab, na kuna wengine nimewapeleka Canada.
Okay.
Ndio
Unatumia vigezo gani kuwabadilishia shule hao wasome wapi?
uwezo wao wanavyosoma.
Na masuala ya discipline pamoja na kuumwa unadili nao vipi?
Unaona kuna ambulance imepaki na madaktari 8, daktari kabisa 8.
Ndio. Okay.
Na kuna maafisa ujamii, afisa ya jamii, kila kituo, sio mmoja, wawili wawili, na kila kituo kina madaktari wawili.